E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kuelekea katika dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, Yanga wakiwa mwenyeji wa mchezo huo. Maandalizi yanaendelea kwa vilabu vyote. Simba alitimkia kule Zanzibar kuhakikisha anajinoa vizuri kuelekea katika mchezo huu muhimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini Yanga ambaye amesalia Avic Town kuendelea kujiweka sawa kuelekea katika mchezo huu. Ni mchezo wenye hisia kali, ni mchezo ambao unatazamwa kwa ukubwa wake ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ni mchezo utakaoshuhudiwa ndani ya mataifa mengi. Hivyo Simba ambao hawapo kwenye kiwango kizuri wamekuwa wakijiandaa vyema kuhakikisha wanafuta uteja wa kufungwa bao nyingi. Kumbukwe mchezo wa mwisho Simba dhidi ya Yanga, Simba alikubali kichapo cha bao 5-1 kutoka kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Hivyo Yanga ambao wana mwendelezo mzuri kwa mchezo ya hivi karibuni, lakini pia wamekuwa tishio barani Afrika, wamefanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa CAF Champions League, tunaona hatua ya robo finali wakifanya vyema, lakini pia kuelekea katika mchezo huu wanahitaji zaidi point 3 muhimu ili waweze kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Simba ipo nafasi ya tatu ikiwa na pointi zake 46, Yanga wapo nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 55. Hivyo Yanga wanahitaji zaidi ushindi ili kujiwekea mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa huu back to back. Kuelekea katika mchezo huo, bodi ya ligi imemtangaza mwamuzi wa mchezo huo Ramadhani Kayoko ambaye atasimama pale katikati kuhakikisha anatafsiri sheria zote za mchezo huo juu ya kila ambacho kitatokea katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo wenye hisia kali, hivyo kapewa jukumu Ramadhani Kayoko ambaye amekuwa akiamua michezo mikubwa hii ya Tanzania. Yanga akiwa anacheza na Simba, Simba akicheza na Yanga, lakini pia na Azam anapocheza na Simba. Tulimuona kule CCM Kirumba Mwanza ambapo aliamua mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulitamatika kwa bao 1-1. Hivyo Kayoko kapewa jukumu la kuiamua dabi ya Kariakoo. Nini maoni yako juu ya uamuzi wa bodi kumpa mechi hii yenye uzito Ramadhani Kayoko kuamua dakika 90 za mchezo huo pale Benjamin Mkapa Stadium? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.